Kaondoka Manara na ubingwa ulivyoingia wewe tu. Ahmed Ally ndo msemaji ambaye ana mafanikio madogo kwenye kazi yake. Kipindi kwa Manara Simba, makombe yalikuwa yanapishana, mara msimu atachukua Yanga, msimu naye atachukua Simba, hivyo tunaishi. Lakini wewe baada ya kuingia shwa, yani kuanzia ameanza kazi hadi leo hajawahi kugusa kombe la NBC, kombe la ligi kuu hajawahi kuligusa. Msemaji, jitahidi kuwa na majibu ya busara, ya ustaarabu, kwa sababu unayemjibu sio mwandishi, unatujibu sisi mashabiki tunayeulizia gari. Yaani msemaji anaulizwa vipi kuhusu basi, anasema mnaoulizia kuhusu basi mnataka kuwa madereva. Sisi tunataka kuwa madereva. Akati ni miongoni mwa ahadi ambazo aliziahidi public. Kuuliza ni haki yetu ya msingi. Sometimes baraka ya mafanikio unajinyima mwenyewe kwa sababu unaoongozwa wananungunika kutokana na majibu yako, na hii inasababishwa na kukosa baraka kutokana na maneno yake mabaya, majibu ya ambayo hayavutii. Msemaji mwenye bahati mbaya kwa sababu majibu yako yanakosa baraka kwa mashabiki. Mashabiki wanaumia, watu wanaulizia gari, alafu wewe unajibu eti nyie mnataka kuwa madereva. Madereva hao, tuambie gari lipo, gari halipo. Basi majibu hayo sio majibu ya kiongozi ambaye watu wanaotamani kuwa naye kwenye mpira. Gari lipo, gari halipo, kwa sababu wewe uko upande wa huku, upande wa Simba, sio upande wa mwekezaji. Yaani msemaji uko upande wa Simba, kwa hiyo inabidi uungane na wana Simba kuulizia gari.